Niambie huyo mtaalamu wenu aliwaambia kaokota nani nyota.
Huku waganga sasa mimi nimeokota nyota ya jaa.
Mganga aiokote kabisa.
Nyota ya jaa upe wewe. We mabule na Mungu huna. Nyota ya jaa utaokota kama pesa.
Eti jamani.
Eh? Kipindi kile ametudanganya na kuchukua maua ya nani? Ya nini huu mti gani ambao mbuyu wadanganya nani? Wala pesa.
Kweli?
Unauzwa ua 50,000 ile ndani.
We.
Linanyauka nyau, upati pesa zaidi ya kupata ufuba.
Nani walikuwa anauza?
Wanakuja huku nzio waganga huku kuacha.
Anasema anauza.
Ndio hii nakwambia kika kwako unapata hela. Mnaja kumbe miua nani ya nani?
Na nyinyi mnanunua. Ya mbuyu.
Watu wao wananunua hivyo, mimi ninunue ua liniingizie hela, uliona wapi kwanza? Sasa huyo hapo nyota ya ana kitu kinawaka kama chaki, liwe nene kama hivi. Anakaza kutoa chini ufungo, umeona nyota ya anaificha shu. Mbona utuoneshe tukaiona kabisa ukakitia kitaa kwa ndani kwenye lile dude jeupe.
Ah. Muongo.
Nakwambia hiyo ukitoa na kukatia taratibu. Mama watu nyota kipande 400,000.
Anauza. We, watu wananunua.
Anunue na mpaka kaondoka kijiji. Wewe mtu akununua 400,000 gea.
Mpaka kaondoka.
Gea umloge mwanamume awe na hela. Unamloga mwanaume hana hata maisha.
Kwa anawapa hivyo ili waume zenu muwaroge.
Ili watupende, watusikilize.
Sasa hawana hela.
Watupe pesa. Unamloga mwanamume hana hata maisha, kazi ya kuharibia riziki, upata mtu mwenye pesa akufuata nyuma nyuma, akuanzishia ugomvi. Yeye anakuwa ngumu kwa kweli.
Lazima muwaroge wanaume zenu.
Yaani wanaume wengine siwasikii. Gia mwanamume uko naye anakuacha kuangalia usoni na mwanamke wa nje, utashinda kumloga wewe?
Hawasikii. Kuona mroge ili asimwangalie mwanamke nje.
Akuangalia wewe maisha yako yote kama kioo.